Edwin Sifuna watoke ODM waungane na Natembeya, tufukuze njaa Western na tufukuze umaskini Western. Sisi tunajua ODM ni akina nani. Oparanya asifikiria ataongoza Wajaluo. Hiyo ni ndoto ya mchana bwana. Hakuna Oparanya hutaweza kuongoza Wajaluo. Wajaluo wataongozwa na Mjaluo mwenzao. Sisi kama jamii ya kutoka Western tunataka tuungane kama jamii na tukuwe na sauti kwa hii nchi, sababu sisi tumekuwa tukidharauliwa kwa muda mrefu. Hatunatembea hivi, mtu anakuambia nyinyi ni wengi, lakini hakuna mahali mnaweza enda. Saa hii wacha niwaambie, mimi nataka kuambia jamii ya Wajaluo, sisi tumewasukuma sana, tumewasukuma, mumeshindwa kuchukua uongozi. Ni masaa ya jamii ambayo imekuwa kubwa hii nchi. Hatuwezi kuwa tunaongozwa na jamii ya tano.
Sawa.
Wajaluo ni jamii population ni jamii ya tano.
Order, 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 order. Omosh, what's your point?
We wachana.
One minute.
Asante sana, Mr. Speaker. Swali yangu ni mumetusukuma, tujakataa. Mumetusukuma, tumepata nini?
Asante.
Malizia, ukimalizia.
Wacha nimalizie.
Ukimalizia. Order, order, ukimalizia.
Ameuliza swali mzuri.
Jibu ukimalizia, sawa.
Mimi nataka kukuambia nyinyi watu tumewasukuma na unasema umekubali tuliwasukuma, lakini shida yenyu muko na ile kitu inaitwa kibahati mbaya, yaani mnaanza bahati.
Yes.
Mungu aliwalaani. Sasa mnataka tuwasukuma. Sisi kama jamii ya Waluhya nimewaambia hapa 2027 William Ruto akatae akubali, sisi lazima tutatoa candidate ama atupe deputy president.
Ndio maana huwezi kuwa mrefu.
Maneno ya kusema 30% apeleke huko, hakuna siku tutaongea maneno ya 30%.
Ndio maana hawezi kuwa mrefu.
Na mimi nataka kutangaza Waluhya wenzangu, nikimalizia, mimi nitaweka mkutano ya Waluhya mwezi wa 5, na mimi nataka kuwatangazia Musalia Mudavadi, Wetangula sitaki kuwaona kwa hiyo mkutano. Mimi nataka kusema viongozi wote wa Luhya, tafadhali, mimi kama kijana nimeamua kusonga mbele na nitahakikisha Waluhya ambaye wako Nairobi tumetembea na natembea, twende mbele tuokoe Waluhya wenzetu. Asante.
Wewe ni MCA wa.